Ukikuta mtu analia makamasi mpaka hapa, mimi napiga kibao na wewe, ina maana hujui Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Nenda Kalvari wewe, nenda Kalvari Bwana, nenda Kalvari, nenda msalabani, nenda msalabani, usilie. Ikiwezekana msindikize, mshike na mkono, twende Kalvari, twende Kalvari. Sio saa ya kulia, sio saa ya kulia, ni saa ya kupokea kwa jina la Yesu. Ni saa ya kupokea, sio saa ya kulia tena. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ukiwa maskini umeamua Mungu. Ukiamua kuumwa, umeamua kuumwa. Magonjwa yana uwezo wa kuiambia akafanya nini? Yakatoka. Neno la Mungu wakati huu sahihi, neno linalozungumza kung'oa roho za uharibifu, kung'oa roho za uharibifu katika maisha yako, kung'oa roho za uharibifu katika maisha yako, kung'oa roho za uharibifu katika maisha yako. Uharibifu ni hali ya kutokufanikiwa katika mambo yako ya kila siku. Inawezekana kuna uharibifu wa habari ya afya yako, uharibifu kwa habari ya mipango yako unayoifanya, biashara yako, masomo yako, watoto wako, ndoa yako, kila jambo unalolifanya unakuwa na uharibifu katikati yake. Lakini leo tumeagizwa na Roho Mtakatifu na kutufundisha, na atatufundisha neno hili, namna ambavyo tumepewa mamlaka ya kung'oa roho za uharibifu ambazo zinazofuatilia maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Yeremia, Nabii Yeremia ule mstari wa kwanza na ule mstari wa 10. Kitabu cha Nabii Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 10, neno ambalo linasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sikia, Nabii Yeremia mtumishi wa Mungu anazungumza akisema kwamba amepewa mamlaka. Huyu ni Yesu mwenyewe kwa kusema na Nabii Yeremia, anamwambia Nabii Yeremia, sikia mwanangu, katika kinywa chako nimeweka neno la uzima ndani yako. Anasema nimeweka, angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. Nimekuweka juu ya nini? Ya mataifa na juu ya nini? Ya falme. Nabii Yeremia anaambiwa ujumbe huu kwamba kuna ufalme umesimama kwenye maisha yako, lakini neno la Mungu linamwambia kwamba angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, na anasema kwamba ili kung'oa ufalme wa nguvu za giza, kung'oa viti vya enzi vya ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kung'oa viti vya enzi. Kuna watu wamekalia maisha yako. Kuna watu wamekalia mipango yako. Lazima uang'oe. Yes Lord. Lazima uang'oe kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kuna watu wamekalia viti vyako, hawataki kuona unasonga mbele, hawataki kuona unafika mahali. Wakikaa asubuhi wanasema maisha yako, wakikaa jioni wanasema maisha yako, wakikaa usiku wanasema maisha yako wachawi, wakikaa mchana wanazungumza habari ya maisha yako, wakikaa kila eneo wako, wakiamka na wewe, wakilala na wewe, wakiamka na wewe, wanakukalia vikao, washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna vikao vya siri ambavyo vinatakiwa ving'olewe katika ulimwengu wa roho. Ajenda za siri kwenye maisha yako lazima zing'olewe katika maisha yako. Ndio maana Nabii Yeremia anasema, anaambiwa kwamba Nabii Yeremia, usihangaike, nimekupa mamlaka juu ya falme Juu ya mataifa, ukang'oe, ukaharibu. Tunaanza na eneo la kung'oa. Andika kung'oa. Ameanza na eneo setesi, kung'oa. Tunaposema kung'oa, kuna vitu vimeweka mizizi, si ndio? Si ndio? Kuna roho zimeweka mizizi, ndio maana anaambiwa ng'oa kwanza. Kwa kuna vitu vingine ambavyo vimeweka mizizi kwenye maisha yako, sio kafanikiwa, vimeotesha. Nani anafahamu mzizi wa mwarobaini? Unaweza ukakata juu, lakini ukashangaa kesho umestawi vizuri kweli kweli. Mwarobaini wameweka mizizi, anasema supruni kwa juu, maana kuna maombi mengine ya kuomba juu juu, lakini shina lake bado lina uwezo wa kuwa na zile roots, yani ile mizizi ikawa na nguvu, ikaendelea kukutesa. Chanzo cha tatizo ndio mzizi, lazima ung'olewe. Watu wengi wanashughulika na matatizo, lakini washughuliki na chanzo cha nini? Cha tatizo. Anashughulika kwenye maombi ya kila aina, anashughulika, anajaribu maombi, na hata wakati wengine watumishi wamewajaribu wachungaji na manabii na mitume, kila akienda anasema najua sijapokea, nimetoa na sadaka sijapokea. Shida iko kwenye chanzo, lazima chanzo king'olewe. Unaweza ukapambana pasipo kujua chanzo, utapita kwenye wakati mgumu, utashangaa matatizo yako pale pale. Ndio maana nabii Yeremia anaambiwa namna ambavyo lazima akapambane na kung'oa kwanza mizizi. Ndio maana tunaona katika Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kumi na Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22. Nabii Elisha anaambiwa nenda kwenye chanzo cha maji, huko ndiko kunakozaa mapoza, ndio asili ya mji huku kuzaa mapoza. Huko ndiko kunakotakiwa kung'olewa mizizi, mahali ambapo kuna chemchemi ya maji, maana maji yao yalikuwa yanatiririka kwenye ule mji, kwenye ile nchi. Kila maji yale yanapootesha ile mimea inakuwa vizuri, kina mapoza. Kulikuwa watu wanakufa, walikuwa hawawezi kuvuna, walikuwa hawawezi kupata elimu, walikuwa hawawezi kupona. Chanzo kilikuwa ni nini? Chemchemi ya nini? Ya maji inayotoa maji machungu. Yaani machungu ni matatizo. Nabii Elisha anaelekezwa, sio maelekezo yake, ni maelekezo kutoka mbinguni. Anaambiwa na Yesu Kristo, tazama nabii Elisha, Mungu anatoa maagizo hayo, anamwambia kamata chumvi mkononi mwako na uchukue chombo kipya ukatie chumvi ile, ukaseme, ukaisemeshe ile chumvi, Bwana asema hakutazaa wala kufua mapoza tena wala kuzaa mapoza tena katika eneo hili. Iambie ile chumvi sawasawa na neno langu. Nabii Elisha akachukua chombo kipya akasema, leteni chombo kipya, akaletewa, leteni na chumvi, akaiombea ile chumvi, akafuata maagizo yale alivyoelekezwa na Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe na Muumba wa mbingu na nchi. Akaondoka akaenda kwenye chanzo cha maji, akaenda kuiambia, akaambia kile chanzo cha maji, sikia neno la Bwana, asema sikia neno la Bwana, chemchemi ya maji. Biblia inasema maji yale yakawa matamu, kukawa hakuna kufa wala kuzaa mapoza tena. Watu wakabarikiwa, wakafanya biashara, wakasoma, ndoa zikaendelea, watoto wakazaliwa, kukawa na maendeleo katika ile nchi. Lakini alishughulikia chanzo cha kung'oa tatizo. Sasa niulize swali, ni nini kinachotesa maombi yako kwa muda mrefu hujawahi kubarikiwa? Kiko chanzo cha tatizo. Umekuwa na maombi mengi mno, mengi na mazuri sana, lakini shida ni kung'oa hilo tatizo. Lazima uende kwenye chanzo cha tatizo. Na kuna wakati mwingine utamuuliza Roho Mtakatifu, nisaidie Bwana, hili tatizo naliombea lakini halitoki, limekuwa ni sehemu ya jaribu langu lisilokuwa na mlango wa kutokea, naomba nisaidie. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa katika maisha yako, ng'oa nini? Mizizi ya nini? Ya tatizo. Uombe kwa sasa, ninang'oa mizizi yote ya chanzo cha tatizo. Eneo jingine twende pamoja, anaposema kung'oa anasema bila kufanya nini? Sema kubomoa. Andika hapo kubomoa. Amen. Ninaposema kubomoa kwa asili ya ulimwengu wa roho, Amezungukwa na ukuta. Mtu huyu amezungukwa na ukuta, amezungukwa na matatizo, ukuta umemzunguka, yuko ndani ya ukuta, hawezi kuvuka ng'ambo ya pili. Ndio maana nabii Yeremia anaambiwa kwamba nenda ukabomoe. Ina maana kwamba watu hao walikuwa wamezungukwa na nini? Amezungukwa na ukuta mtu huyu, maana yuko ndani, nje, ndani ya ukuta, nje ya ukuta kuna walinzi na ndani ya kuna ukuta walinzi wa kipepo wamesimama, wamemzunguka, hawataki kuona anafanikiwa, maana walinzi wa kipepo wamesimama, wamesurround, wamemzunguka, wanamwambia hakuna kutoka nje zaidi ya kukaa kwenye eneo hili ndani ya nini? Ya ukuta. Ndio maana anaambiwa fanya nini? Bomoa. Unaweza ukang'oa lakini hujabomoa. Unaanza kung'oa kisha unafanya nini? Unabomoa nini? Sema kuta zao walizokuzunguka, hizo kuta lazima zing'olewe. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuzunguka na kuta zao, ili uweze kumtoka na kuendelea na shughuli zako za kila siku, lazima kuta zao walizokujengea zifanye nini? Zibomolewe. Eneo la tatu, tuende pamoja. Kuharibu. Andika kuharibu. Amen. Haleluya. Umeshang'oa, umebomoa, kisha unafanya nini? Unaanza kuharibu. Tunaposema kuharibu, ni kuharibu silaha zao zote wanazotumia, silaha za ulimwengu wa roho giza wanazozitumia. Kuna silaha wanazozitumia kwa ajili ya kutesa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo silaha wanazozitumia, wanatumia makombora ya kipepo kukushambulia. Ndio maana ni muhimu sana. Kuna wakati mwingine anasema ninaharibu silaha zao wanazozitumia kwa ajili ya kunipiga mimi. Ninaharibu silaha zao zote wanazozitumia kwa ajili ya kunipiga mimi. Kwa hiyo inafika unaanza kuharibu silaha zao zote, unaharibu njia zao wanazopita,
Amina.
njia wanazotumia wapite waje kwako, haribu.
Amina.
Haribu kusudi lao na vikao vyao na nyaraka zao wanazoziandika, maana wameandika na makabrasha ya haribu, yachome moto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yachome moto haya makabrasha, yateketeze kwa damu ya Yesu. Haribu vikao vyao pia. Kuna eneo la haribu nini? Vikao. Haribu vikao vyao vyote wanavyokaa kwa ajili ya nasema haribu.
Amen.
Kama walikaa usiku, haribu vikao vyao.
Amina.
Kama walikaa mchana, haribu vikao vyao. Kama walikaa muda wote, haribu vikao vyao.
Amen.
Lazima utamke yale maneno, naharibu vikao vyenu mnaokaa kwa ajili ya maisha yangu, iwe ni jangwani, iwe kwenye makaburi, iwe kwenye milima, aliyetumwa na aliyetuma unawaharibu.
Amina.
Haribu usemi wao wasipatane. Unakuta wakikaa, akiambiwa leta tunguli, yeye analeta ungo.
Amen.
Akaambiwa lete sijui nini, akiambiwa turuke, yeye anakaa.
Amen.
Yaani wanaharibiwa usemi wao kwa kinywa chako unaposema ninaharibu usemi wao. Wakitaka kuharibu jina lako, kuweka mikosi lisikupate. Hilo jina lao wanaloliandika kwenye maisha yako wanalitengenezea na dua zao za kishetani. Haribu wanapotamka jina lako likageuka kuwa nini? Fire.
Amen.
Liwe la watoto, liwe la biashara yako, liwe la uchumi wako, likageuke kuwa moto lao.
Amina.
Sasa kwa kinywa mtu anakiri hata kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani amekuja kwa ajili ya kuharibu, lakini sisi tunatumia damu ya Yesu.
Zao. Tunaharibu mipango yao kwa kutumia damu ya Yesu. Tunaharibu makoboro yao kwa kutumia damu ya Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima usimame na eneo la nini? Haribu mipango yao, njia zao, vikao vyao, makabrasha yao, kile wanachokifanya unasema, unatangaza, ninaharibu, ninaharibu, ninang'oa. Anga liwakatae, mbingu iwakatae, hewa iwakatae, bahari iwakatae, milima iwakatae, mabonde yawakatae kwa jina la Yesu. Hata makaburi mnaokalia huko Kinondoni, huyo ni Sinza makaburini, mkikaa kwenye haya makaburi yawakatae, mkienda kwenye mibuyu iwakatae, iseme kwamba sisi ni uumbaji wa Mungu, tuondokeni kwenye miti hii. Unapotamka mwana wa Mungu, kuna kitu kinafanyika. Wakienda kwenye jangwa, jangwa linawakimbia. Wakipita kwenye hewa, hewa haina ushirikiano. Wakikaa mahali popote, iko blood of Jesus, wanabaki wanaheng hewani, hawajui wanaangukia wapi. Wakienda baharini, unakuta ushafunga bahari, bahari inawatema, inaweka mfuko wa bahari, njia zina block, kila eneo linafunga. Ndipo atakapomjua Yesu wako.
Amina, na ikawa hivyo.
Siku moja alikuwa anaomba maombi ya namna hiyo, akasema tusijaribu tena, maana huyu tukimjaribu anaanza kufunga njia zetu, tumwache. Kuna watu wanaoteswa na kula chipsi, nyama, yani anaotaota anakula kula tu. Haribu vyakula vyao na stoo zao, ziharibu. Maana kuna stoo za kipepo wanatunza kwa ajili ya kuwalisha watu wa Mungu, kuwatesa na magonjwa. Haribu mafriji yao wanatunza nyama, haribu meko zao wanazopikia, haribu majiko yao wanaotumia. Kwa kufanya hivyo utasababisha Yesu asikie maombi yako, na kile utakalolifanya libarikiwe, na kile utakalolitenda libarikiwe. Maana kile utakalolifanya litabarikiwa. Lazima uwe na IQ, uwe na uwezo wa kiroho kwa hali ya juu. Kuwa mwombaji sio kuwa mwombaji tu, baba ninapiga na nini na pia kunahitaji akili na maarifa. Maana shetani ana maarifa kweli kweli. Shetani ana maarifa pia, ana maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikika tu vizuri, unaweza ukaacha kama mna sababu ya kutumia, inasikika vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani ana maarifa pia, ana maarifa yake ya ajabu pia. Kwa hiyo lazima uwe na maarifa kuliko shetani. Ngoja nikwambie hivi, ninapozungumza kwa habari ya kubomoa, kuna dhambi nyingine mwanadamu anaweza kazifanya, shetani akashangaa. Sasa sikia, unaweza usinielewe sentensi. Shetani hajapewa uwezo kama uwezo wa mwanadamu. Wewe una akili sana kuliko nani? Shetani. Hilo lazima ulijue. Mwanadamu ana akili sana kuliko nani? Ndio maana shetani hajaumbwa kwa mwanadamu. Tulipoumbwa kwa sura yake sisi wanadamu, tuliumbwa kwa sura ya Mungu. Shetani alikuwa ni Lucifer kipindi hicho, kabla hajaitwa Ibilisi, hajaitwa shetani. Alikuwa na sifa ya kuitwa Lucifer. Lucifer alikuwa ni cheo cha kimbingu, alikuwa anamsifu Mungu. Alinyang'anywa cheo cha Lucifer na kuitwa shetani mdanganyifu, baba wa uongo. Kwa hiyo ibada yake iliishia huko huko. Akaambiwa wewe hutaitwa Lucifer tena, cheo kiliishia huko. Kwa hiyo yeye hana akili. Sisi ndio tuna akili kuliko yeye. Ndio maana tunasema kwamba yale kiwanda cha mawazo kinaweza kusababisha shetani ikawa ni nyenzo yake au nyenzo yake ya kutumia kukufunga wewe. Jinsi unavyokuwa na mawazo mabaya, jinsi unavyofikiri vibaya, jinsi unavyojikataa, jinsi unavyojidharau, jinsi unavyokuwa, na ndio anatumia hiyo nyenzo hiyo hiyo. Hajakuleta yeye, hana jipya, ila wewe ndio una jipya. Mwanadamu ana jipya, shetani ana jipya. Ndio maana Yesu ameashiria shetani kazi yake, wazo la shetani kufanya nini? Kuua na kufanya nini? Basi. Ila mwanadamu ana Kuishi vizuri, maisha mazuri, nyumba nzuri, kuokoka na kisha wapi?
Mbinguni.
Lakini yeye shetani ana mambo mangapi? Kuua na kufanya nini? Na kuharibu. Basi vitu vitatu. Akiamka ndio hivyo anavyo. Yaani ndio hayo, hana mawazo mengine. Yeye mbingu alishaona kwamba hata kaa ingie mbinguni, yaani kazi yake yeye anajua ni wa motoni tu, lakini sisi tumepewa kuharibu. Tena wewe una uwezo wa kumharibu yeye kuliko yeye kukuharibu. Inakuwaje tunalia? Biblia inasema mharibu yuko kazini. Sasa na wewe mharibu kazi yake, maana tumepewa mamlaka ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine anasema kwamba kuangamiza, andika kuangamiza. Unaweza ukaandika kuangamiza. Sikia, hapa ni Mungu anasema na kanisa, hapa ni Yesu anasema na wateule. Anasema kuharibu na kuangamiza. Baada ya kung'oa, eh? Kung'oa, kuharibu, si ndio? Akubomoa, kuharibu na kuwa lazima hizi ngazi ngapi zifuatwe? Unapoomba maombi haya, tamka hayo maneno, ninang'oa. La pili nasemaje? Sema hapo, siandike vile vipengele. La kwanza kung'oa, la pili, la tatu na la nne. Lazima utumie hizo sentensi, zina maana. Usipruni maombi kama mwarobaini wote tena kesho. Lazima unapoingia, ikiwezekana andika kabisa maneno, ninang'oa, ninang'oa, kisha unafuata linalofuata, unafuata, unafuata, unamaliza. Kwa hiyo hapa sasa tunazungumzia habari ya kufanya nini? Ya kuangamiza. Tunaposema kuangamiza ni kumaliza kabisa kazi, si ndio? Eh? Nenda kwenye ghala la silaha za kimbingu, mwambie Bwana Yesu, nahitaji makombora ya kisasa niangamize. Kama wanadamu wanaweza wakatengeneza rocket, wakatengeneza mabomu ya nyuklia, wakatengeneza mabomu haya, unajua wamepewa uwezo na nani? Na Mungu. Sasa sembuse sisi tuna uwezo zaidi ya kuangamiza silaha za kimbingu. Tukatumia silaha za kimbingu tukaangamiza silaha za nini? Za mapepo. Tuna uwezo wa silaha za kimbingu, tukaziita silaha zikaanza kuangamiza. Unamwambia Bwana Yesu, nipe makombora ya kisasa ambayo umeshayatengeneza ili nimwangamize shetani mahali popote alikonikamata. Ninaachilia maangamizi, bomu, piga, ninaachilia mabomu ya kimbingu, ninakuangamiza na mabomu kwa jina la Yesu. Mabomu, mabomu yanapigwa, unapiga mabomu, enyi mapepo wachawi, ewe ufalme na kulipua kwa bomu, ewe mamlaka na kupima kwa ewe wakuu wa giza na kulipua kwa mabomu kwa jina mapepo mabaya na kulipua kwa mabomu, na achia moto, moto, moto kawake, moto kawake. Ninashusha malaika kutoka mbinguni wenye mapanga na moto, wakapigane vita, wakateketeze, wakaharibu, wakaangamize. Ninaangamiza majumba yao waliokuwa wanakaa, ninaangamiza njia zao na madaraja yaliyokuwa wanapita, ninayabomoa, iwe kwenye anga, iwe kwenye mbingu, iwe kuzimu, ninayabomoa, ninaharibu madaraja, ninayaangamiza, wasijenge tena, kuwe jangwa na misitu isiyopitika, wala kukaliwa ulimwengu wa roho giza, wasikae tena. Unashangaa zinageuka, kuna vichaka, kuna miamba, kuna milima walikuwa wanapita, yuko mtu mmoja ameangamizwa. Haleluya! Unajua hujajua namna ya kutumia mamlaka wewe. Mamlaka tuliyo nayo ni kubwa sana mno, kubwa mno. Tumia mamlaka uvuke. Tumia mamlaka mambo yawe mazuri. Usibaki kulia why me baba. Ukikuta mtu analia makamasi mpaka hapa, mimi napiga kibao. Na wewe ina maana hujui Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Nenda Kalvari wewe, nenda Kalvari Bwana, nenda Kalvari, nenda msalabani, nenda msalabani, usilie. Ikiwezekana msindikize, mshikie na mkono, twende Kalvari, twende Kalvari.
Sio saa ya kulia, sio saa ya kulia, ni saa ya kupokea kwa jina la Yesu. Ni saa ya kupokea, sio saa ya kulia tena. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ukiwa maskini umeamua mwenyewe. Ukiamua kuumwa umeamua kuumwa. Magonjwa yana uwezo wa kuiambia akafanya nini? Yakatoka.